Amina baba, Bwana asifiwe.
Amen, tuko ibadani.
Na mimi nimenunua kiwanja na nimejenga.
Umenunua kiwanja?
Na nikajenga, yaani hapa iko leta wanafunga kesho.
Woo! Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yesu wangu amenunua. Umenunua kiwanja wapi?
Nimenunua Dodoma na nimejenga, iko leta wanapaua kesho kutwa.
Yaani umenunua kiwanja Dodoma na tayari ulinunua lini?
Jenga
Eh?
na ninajenga, nimemaliza na paua kesho kutwa.
Yesu wangu, mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Yesu wangu, Yesu. Oh, leo ndio huyu mama alikuja, huyu mchungaji wenu huyu Mama Nuru huyu.
Mama anaye mkataba hapo,
Ana mkataba.
anaye mkataba hapo, lakini nimemwongezea miguu 20.
My God, Bwana. Yesu wangu. Yesu wangu amenunua nyumba ingine huko Dodoma na anayo nyingine huko Arusha. Na jamaa anaingiza hela kila siku. Ay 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 ay. Huu pako hapa jamani. Huu pako hapa jamani. Na huyu mama sijui, huyu mama inaitwa kunenepa kuna wili.
Na basi
Eh? Amefurahi ndo akanenepa namna hii.
nimemwekea na kaduka katoka hapo, yaani ndani ya wiki 2 na mhamisha kutoka Arusha.
Eh? Jamani, angalieni yale maombi ambayo niliwaambia kufungua ile ya siku 8.
Namaliza kabisa.
Unaangalia inavyofanya hii kitu. Angalia tayari nyumba hiyo hapo. Yaani mtu ananunua nyumba, kiwanja alafu anaijenga ndio anamalizia kesho kutwa. Mahususi tu huyu mama hapa. Hebu mpe tena Bwana Yesu makofi mazuri. Come on now. Hongera sana mtumishi huko Dodoma.
Mimi nashukuru, na mimi sadaka yangu ningehitajiwa niweke kwenye namba gani baba wangu?
Hey. Yesu anaela mpaka anataka kuweka kwenye. Hey, wazee wa kanisa watume namba. Hamna namba ya kwenu. Ngoja nikutajie namba uweke. Anataka kuweka hela. Nataka kutuma sadaka sasa hivi. Ay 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 ay. Anitumie mimi au atumie nyie wazee wa kanisa? Basi utatumiwa namba na mke wako atakutumia namba
Ningeshukuru baba wangu.
ili uweze kuweka. Nasikia moyo wako ni mafuta, yani una raha, una raha.
Kwa kweli kwa raha, nina raha mpaka naamini kanisa yangu naye ina raha.
Eh? Aya. Anasema na kanisa yangu pia ina raha. Haleluya. Na anaongea bila, yani ananyorosha ulimi umenyooka, atengenezi kitu akusema. Sio ile anaongea kitu kipo. Ubarikiwe sana, hiyo nyumba iishe.
Na imani baba wangu, na imani namaliza kesho kutwa. Napopaua tawapigia simu wataona.
Yani anapaua wiki hii. Kwa hiyo utakuwa una boma mbili, ukitaka kuja Arusha una boma lako, kule pia una boma lako.
Na kabisa, na mama ameona na amesaini mkataba na nilimwandikia kwa jina lake.
Wewe mama, wewe ndio umenunuliwa, kwa hiyo ameandika jina lako.
Ni mimi ndo nimenunua, yeye amekuwa kama mdhamini wangu na mtoto wangu.
Yaani hela anatoa yeye, lakini anampa wewe nunua, alafu mimi nakuwa hapa. Angalia hiyo hali.
Yeye akawa mdhamini wangu na mtoto.
Unaona sasa faida kwa mchungaji.
Sana nafurahi mafuta ya madhabahu baba.
Jamani, huyu ni pastor wetu wa hapa na sio wa mbali. Mpe tena Bwana Yesu makofi. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, tumeona hata mimi nimemwona tu hapo nikaona amebadilika, hata muonekano nikajua kuna kitu kimetokea.
Halo.
Kwa hiyo ubarikiwe sana.
Nashukuru baba wangu.
Haya, utatumiwa namba, utatumiwa namba.
Utaona meseji yako imeandikwa Daktari More.
Ndio, ndio. Mpe Bwana makofi. Ay, ay, ay. Haleluya. Kama nia ipo hujibiwa kwa kadri alivyo navyo mtu.
Yes.
Wangapi wana nia ya kutoboa?
Amen.
Uko na nia?
Ninalia.
Huyu bwana ameenda kununua kule Mji mkuu wa nchi.